Ni mwendelezo wa taarifa kuhusu hali ya sintofahamu ambayo inaendelea nchini Guinea, na hii yote inakuja baada ya jeshi katika nchi hiyo kupitia runinga ya taifa kutangaza ya kwamba wameipindua serikali na kisha wamemkamata rais wa nchi hiyo Alpha Conde. Sasa mengi ambayo yamekuwa yakiulizwa ni mtu ambaye anadaiwa kuwa kinara katika tukio hilo, ambaye kupitia televisheni ya taifa maruninga taifa aliweza kujitokeza na kuweza kutoa hotuba na kusema kwamba analihutubia taifa juu ya yale yaliyosababisha wao kufikia hatua hiyo ya kumkamata Rais Alpha Conde, huku akitaja miongoni mwa vitu hivyo ni ufisadi uliokithiri katika nchi hiyo sambamba na kuhitaji katiba mpya. Sasa kama ulikuwa hufahamu, kamanda aliyehusika katika tukio hilo la kumkamata rais wa Guinea Alpha Conde, ambapo video yake na picha zimeweza kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kumbe miaka kadhaa iliyopita alikuwa mlinzi wa rais huyo, huku kwenye mitandao wengi wakiwa na funzo kutokana na picha ambayo imekuwa ikisambaa, akionekana kamanda huyo ameshika mwamvuli na Rais Conde akiwa mbele yake. Na hivi ndivyo ilivyokuwa miaka kadhaa iliyopita, wakati kamanda huyo akionekana kuwa mlinzi wa rais wa Guinea Conde, ambapo kamanda huyo baadaye akaja kuhusika katika tukio la kumkamata Conde, ambapo aliweza kuzungumza kupitia runinga taifa na kujitanabaisha kwamba yeye pamoja na kikosi chake ndiye waliohusika katika mapinduzi hayo, ikiwemo kumteka Rais Conde, ambapo pia kwenye historia inaonyesha kwamba kamanda huyu ameweza kupata mafunzo katika nchi mbalimbali duniani ikiwemo kule Ufaransa, lakini hata kupigana katika vita vya Afghanistani. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Edwin TZA.
Chers compatriotes, la situation sociopolitique et économique du pays, le dysfonctionnement des institutions républicaines, l'instrumentalisation de la justice, le piétinement des droits des citoyens, l'irrespect des principes démocratiques, la politisation à outrance de l'administration publique, la gabegie financière, la pauvreté et la corruption endémique ont amené l'armée républicaine de Guinée à travers le Comité national du rassemblement et du développement, CNRD, à prendre ses responsabilités vis-à-vis du peuple souverain de Guinée et dans sa totalité. Nous avons décidé ainsi, après avoir pris le président qui est actuellement avec nous de la République, nous avons décidé de dissoudre la Constitution en vigueur, de dissoudre les institutions. Nous avons décidé aussi de dissoudre le gouvernement, de la fermeture des frontières terrestres et aériennes. Nous appelons nos frères d'armes à l'unité afin de répondre aux aspirations légitimes du peuple de Guinée. Nous les invitons également chacun à ce qui le concerne de rester dans les casernes et continuer leurs activités régaliennes. On ne va pas reprendre les erreurs du passé. Nous allons nous concentrer sur